Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Alhamisi ya Mei 2 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, ungana nami. Rais wa Tanzania John Magufuli ametoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi mwenye umri wa miaka 75 aliyefariki usiku wa kuamkia leo Alhamisi ya Mei 2 mwaka 2019 akiwa Dubai. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ya Twitter, Rais Magufuli ameandika, "Nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara, ameandika Rais Magufuli. Na tukiachana na ujumbe wa Rais wa Tanzania John Magufuli, taarifa nyingine inasema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema itapita miaka mingi kabla ya Tanzania kumpata mtu kama mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi. Mbowe amezungumza hayo leo nyumbani kwa Mengi Kinondoni jijini Dar es Salaam alikokwenda kutoa pole kufuatia kifo cha mfanyabiashara huyo.
Marehemu ni ndugu, tunatoka pamoja, ni ndugu yangu, ni anko wangu. Na napenda nitoe salamu za rambirambi kwa niaba ya wananchi wote wa Hai ambao wamefikwa na msiba huu. Ndugu Mengi, kama wote ambavyo hatuhitaji kuwaeleza, alikuwa ni mtu wa kipekee kabisa, ni mojawapo ya watu ambao wana sifa ya kipekee katika taifa letu. Alikuwa rafiki wa kila mmoja wetu.
Taarifa nyingine inasema mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Upendo Peneza ameelezea jinsi mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Reginald Mengi alivyogusa maisha yake katika siasa.
Nitumie fursa hii kuwapa pole wa Tanzania, kuipa pole familia ya marehemu Mzee Mengi na ndugu zake pia wote kwa ujumla kwa kuondokewa na mpendwa wao. Na kikubwa tu mimi niseme kwamba ninatambua juhudi ambazo Mzee Mengi alikuwa anazifanya katika kuinua watu mbalimbali kwenye jamii, vijana waliokuwa na uwezo mbalimbali. Kuna kipindi cha nyuma alikuwa ameanzisha mashindano ya wazo bora kwa vijana wenye wazo bora la kibiashara, na watu waliokuwa wanashinda walikuwa wanapewa zawadi ya pesa ili kuweza kuanzisha kuendeleza hilo wazo la kibiashara ambalo ameshinda alipokuwa ameliwakilisha, ambayo ilikuwa ni njia pia kuweza kuwanyanyua vijana mbalimbali katika nchi hii ili na wenyewe pia waweze kunyanyuka.
Na kwa upande wake waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba ameelezea jinsi mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Reginald Mengi alivyotoa hamasa katika uhifadhi wa mazingira.
Mzee NEMC alikuwa ni mwanamazingira halisi. Kwanza kwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC, na kwa kweli yeye ndo alioinua jina la NEMC. Watu wengi walikuwa hawajui, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya wakati ule kama mwenyekiti wa NEMC, NEMC ilijulikana. Lakini pia hamasa ya hifadhi ya mazingira na yenyewe ilikuwa kubwa. Na sio tu katika nafasi hizo alizoshika, lakini pia yeye mwenyewe idadi ya miti aliyoipanda kule Kilimanjaro, miti mingi na maeneo mbalimbali ya nchi, namna ambavyo makampuni yake kwanza Coca-Cola na kampuni ya maji ilikuwa inafanya shughuli zake kwa namna bora kabisa ya hifadhi ya mazingira. Na mara nyingi amekuwa akizungumza kuhusu mazingira. Kwa hiyo ametusaidia sisi ambao tunasimamia eneo hili kutoa hamasa kubwa kwa watu katika hifadhi ya mazingira.
Na tukitoka Tanzania tunaelekea nchini Uganda ambapo Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki Kakama imepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Reginald Mengi kilichotokea usiku wa kuamkia leo Alhamisi. Katibu mtendaji wa kamisheni hiyo Profesa Kenneth Simala amesema kamisheni imepokea kwa masikitiko taarifa za msiba huo wakiwa ni wadau wa Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Akizungumza kutoka Entebbe, Uganda, anakohudhuria mkutano wa wadau wa Kiswahili, Profesa Simala amesema Marehemu Mengi amekuwa na mchango mkubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili kupitia vyombo vya habari. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kwa taarifa hizo zinazohusiana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP kwa siku ya leo, tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo, utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.